Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga wilaya ya Rufiji, tawi ambalo makao yake makuu yapo Ikwiriri. Tumekuja kuwatembelea wanachama wenzetu wa Yanga pamoja na wa Rufiji kwa ujumla wote, kuwapa taarifa muhimu na nzuri ambayo inataka kutokea katika wilaya yetu siku chache zijazo. Klabu ya Young Africans imeandaa sherehe kubwa sana ya ufunguzi au uzinduzi wa wiki ya wananchi, sherehe ambayo itakuwa ni ya kitaifa ya Yanga nzima, nchi nzima, itafanyika pale Ikwiriri katika chuo cha maendeleo ya wananchi FDC siku ya tarehe 14 na 15. Katika msafara huo viongozi mbalimbali wa Yanga watakuwa wamekuja pamoja na makombe yote mawili ya CRDB na kombe la klabu bingwa ya Tanzania. Na msafara huo utawasili Ikwiriri majira ya saa 6 na baadaye msafara huo utaelekea Utete, utakuja hapa Utete ambapo utakwenda Bomani kule kwenye ofisi ya wilaya ambapo makombe yale yatawekwa pale na wananchi wa Utete watapata nafasi ya kuyaona makombe na pia viongozi wa Yanga wataongea na viongozi wa wilaya Rufiji akiwepo mkuu wa wilaya na wengine watakuwa pale. Baadaye makombe yale yatarudi, tutakwenda katika chemchemi wa maji moto kule, tunapeleka kule kwa ajili ya kuonesha vivutio ambavyo wilaya Rufiji inavyo, ambavyo vimejificha kwa siku nyingi sana, ili Watanzania na watu wote watakaoziona clip hizo waweze kufunga safari kuja kuvitembelea vivutio hivyo na kuweza kutuingizia wilaya yetu mapato. Pamoja na hapo, baada ya shughuli hizo tutarudi sasa Ikwiriri FDC ambapo mkesha wa sikukuu wa sherehe zile za uzinduzi wa Yanga zitafanyika pale, na siku ya tarehe 15 asubuhi saa 2 tutakwenda kuweka jiwe la msingi la ofisi za Yanga ya tawi la Rufiji pale barabara ya kwenda Dar es Salaam, na baada ya hapo tutarudi chuoni katika uwanja wa mpira wa FDC kufungua sasa rasmi sherehe zile za wiki ya wananchi pale katika chuo cha maendeleo ya Ikwiriri, sherehe ambazo zitachanganishwa pamoja na kutoa vitu mbalimbali kwa jamii zisizojiweza. Tutakwenda hospitalini, tutakwenda magereza na sehemu mbalimbali kwenda kutoa vile sadaka ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kutugea sisi kama Yanga. Inakuwa ni kama jambo la kawaida kwetu sisi, kila tunapokuwa na shughuli zetu, tunapokuwa na michezo, basi huwa tunatoa sadaka kama hizo, sadaka ambazo zinaijengea timu yetu mafanikio katika mchezo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Tumekuja leo katika ofisi ya chama kwa sababu na imani Chama cha Mapinduzi na Young African huwawezi kuwatenganisha. Kwa hiyo la kwanza tumekuja kwa waalika wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuungana na sisi katika sherehe zetu, na pia pale ambapo wao wataona liko jambo na wao kubwa kwa ajili ya kutoa nasaha kwa klabu ya Yanga, basi itatoa katika siku hiyo, nao watatoa nasaha kwa Yanga katika mambo ya kuendeleza michezo katika nchi yetu. Na nikushukuru sana mwenyekiti kwa nafasi hii uliotugea vijana wako kuja kutembelea ofisi yako na kueleza machache, na nikuombe tuna wewe utoe mawili matatu kwa wana CCM na Watanzania wote.
Wa CCM wilaya Rufiji. Kwanza mwenyekiti wa tawi la Yanga Rufiji ni kushukuru makao makuu yake hapo pale Ikwiriri kwa kuja hapa Utete, makao makuu ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kuja kutujulisha rasmi ujio wa viongozi wa Yanga na makombe, ukizingatia tuna ubingwa wa nchi hii mara 30. Na mimi nishukuru kwa ujio wako na kuja kwa taarifa. Naomba tumeipokea taarifa hii. Najua lengo ilikuwa tukutane na katibu, lakini katibu kwa sababu ya udhuru wa kifamilia ametoka mara moja, lakini yupo kaimu wake, bila kujali yeye Simba huyo kaimu wake. Nimemwagiza na jambo hili tutalitengenezea utaratibu wa kuwapasha habari, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina uwezo wa hamasa ya kuwahamasisha watu katika jambo hili, kwa sababu ukizingatia historia ya Yanga ndiyo timu iliyosababisha na kusaidia uhuru wa nchi hii. Kwa jambo hilo tu mwananchi yoyote anatakiwa bila kujali yeye Simba, yeye Azam, yeye nani, ahudhurie, kwa kuwa watakuja hapa makao makuu ya wilaya. Ni kuombe Ally Kamwe aje hapa katika ofisi ya chama asaini, hata kama yeye sio Chadema tena, lakini kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na Yanga apitie hapa asaini vitabu vya Chama cha Mapinduzi. Na katibu, Tumekubaliana tutaweza kufika mahala, tutafanya hamasa na siku ya mkesha tutakuja. Hiyo tarehe 14 kuamkia 15 tutakuja kwa mapenzi ya Mungu, tunaomba Mungu ajalie. Kwa hivyo na hawa watu wa matangazo haya kuanzia leo mitandao yote nimemwagiza katibu, japokuwa yeye Simba, lakini na hawa maafisa tehama wake hapa ndani, kwa sababu DC ni Yanga, kwa maana mwananchi, mkurugenzi ni mwananchi, mbunge wa jimbo hili ambaye waziri wa TAMISEMI ni mwananchi, na tulimuona siku ile kwenye mkutano, lakini katibu wa CCM mwananchi, na mimi mwenyekiti wa CCM ni mwananchi. Hawa nataka taarifa hizi ziene kwenye mitandao yote ya kijamii Rufiji nzima, ujio wa haya makombe na viongozi wa Yanga kuja kufanya uzinduzi wa siku ya mwananchi kitaifa. Bahati hii tulikuwa tunaililia miaka mingi. Kwa hivyo baada ya kusema haya, nikushukuru sana mwenyekiti na nikushukuru mzee wangu mzee Mpili kwa kuja na mwenyekiti katika ofisi ya chama ili kufika mahala kuja kuwajulisha.
Sahihi. Asante sana, shukrani. Sahihi kabisa,
Sasa jamani, nyinyi chama tawala, wale wenzenu walikusaidieni chama hichi kushika kumuondoa mkoloni.
kushika bendera hii.
Sasa wanakuja, basi tuko pamoja na tunashukuru sana.
Asante sana, shukrani.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Yanga oye!